Yaani wewe muombe sana Mungu ili maisha yako yakombolewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu vile walivyokupeleka walikuunganisha na yule mganga wa kienyeji, wanataka wamwage damu kwako. Ina maana baada ya wewe mtu kufa kwako ndipo unakwenda kutajirika. Ndicho walichokwenda kukupa ni kitu ambacho kinataka kimwage damu, na ninaona kabisa kuna damu inayokwenda kumwagika ili utajiri wako urudi. Unaona? Sasa ni kitu ambacho fedha hatutafuti hivyo. Ina maana kwa mfano ukimwaga damu, maana yake ni kweli hapo utatajirika, lakini pale mbele lazima wewe uende kufidia lile pengo. Kwa sababu tumeona wote, mimi nimekutana mtu vile ulivyokuwa unatafuta fedha, ulikuwa umeanza vizuri na una nyota ya kutafuta, una nyota ya fedha, una nyota ya ukulima wako, ulikuwa unainuka vizuri, lakini ile nyota umewauzia watu wengine ili wakupe. Sasa umevikwa dude lingine, nyota ile inafanya kazi sehemu nyingine, wale wanaolima wanapata. Wewe hela yote ikipita unaiona mikononi, lakini haifanyi kazi yoyote, ni shida tupu ndani ya milango yako. Kwa nini umechukua jini wamekupa wewe, wamechukua utajiri ndio wanaotumia? Unaona kitu walichokifanya? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu akusaidie sana. Hebu lete mkono, hebu sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika ufalme wako. Ee Yesu, kuanzia leo agano la kuzimu ambalo walinipa livunjike. Kuanzia sasa, sheria zao, maagano yao sitayashika kamwe kwa damu ya Yesu. Na lile agano lililopanga kumwaga damu juu ya malango yangu liharibike, liharibike, liharibike kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii nakombolewa kwa damu ya Yesu. Ile sadaka yao isiwe na nafasi juu ya malango yangu. Amen. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme wetu. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwamba unatosha. Huyu baba leo, lile agano ambalo alikabidhiwa ninaliharibu, ninalivunja kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaliteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Lile kafara iliyotumwa ndani yake na iharibu, na ile mauti aliyopewa na ifuta na ivua kwenye mikono yake. Leo e Bwana, naita nyota yako toka mbinguni ambayo ulimpa iendelee kutenda kazi. Sasa ninamtenga mbali na lile agano, ili agano la kuzimu liharibike, bali agano lako Yesu litende kazi. In Jesus name. Amen. Na huyu Simon ni nani? Au mkumbuke. Yeah. Wewe ni Mkatoliki. Ni mzee wa kanisa. Mwalimu. Naona una kiongozi. Naomba sasa. Naomba uwe kiongozi sawa sawa. Yaani hili agano naomba halitakuja tena na halitafanya tukio tena. Amen. Amen. Sawa. Yes.